He's a man with vision.
Ndiye anayejitambua, anakataa kwamba siwezi.
He realizes, he refuses. I cannot.
Anajua mtu mwenye maono anafahamu, siendi kila mahali, sifanyi kila kitu, siambatani na kila mtu, sisikilizi kila mtu, siangalii kila kitu.
He knows. A man with vision doesn't go everywhere. I doesn't do everything. I don't walk with everyone. I don't look at everything.
You discipline yourself. Hiyo ndio maana ya kwamba without vision people perish, because when you have vision you are disciplined.
Unajidhamisha. That's the meaning of ukikosa maono, ukiwa na maono unakuwa na nidhamu.
When you have vision you have already set yourself into certain boundaries.
Ukiwa na maono unajiwekea mipaka.
Kwa hiyo unajua kuna namna siwezi kuvuka hapa, nimekaa.
You know, I cannot cross these boundaries.
Nini ambacho kinaweza kukufanya ukakosa usingizi?
What will make you lose sleep?
Amen.
Amen.
Nini ambacho ukiangalia wengine wanafanya roho yako inafurukuta ndani kwamba one day yes na mimi, one day yes, Mungu na mimi.
What when you look at others, you say yes. One day yes.
Ni
What is it?
concentrate that thing.
Uzingatie.
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Without the vision, people lack self-control.
Watu wakikosa maono, hakuna chochote umewahi kuandika kikubwa.
When people lack vision, nothing you wrote that is great.
Sasa sikulaumu na kufundisha, maana wengine hawajui hata kusudi la maisha yao ni lipi.
I don't blame you, but I'm teaching you.
Lakini unapookoka tayari wokovu unafungua maisha yako.
When you're born again, salvation opens your life.
Unaanza kujua kusudi la kuumbwa kwako la kwanza ni kumwabudu Mungu,
You start to know the reason of you to be created is to worship God and to serve God.
kumtumikia Mungu. Kwenye kumtumikia Mungu unajua tunatakiwa ufalme huu tuueneze kila mahali.
And serving God. You know this kingdom, we must stretch it everywhere.
Utagundua ufalme kwenye